Hizo harakati za kuingia mtandao nikapatana na kijana mzuri sana, mzuri sana sana, fedha, pesa.
Mm. Mm.
Sasa nikasema huyu sasa ndiye. Hakuwahi kuja kwangu ama hata kutaka kujua naishi wapi, lakini mi nikikohoa pesa inaingia, nikisema hello, pesa inaingia.
Mhm.
Ah, niko na shida ya 1,000, natumia zikuwa 2,000. Ukisema uko na shida ya 10,000 zinatumwa double. Sema kumbe alikuwa gay. Unaona mtu amekuramba kuanzia kichwa mpaka mguuni na hakuna isimame ifanye chochote. Wanakwambia tunaweza lala sasa, ni hivyo nishamaliza. The last minute ni kujifungua sasa. Mimi sasa pia sasa nilikuwa nikilala na wanaume sasa nikilala na wanaume nilikuwa na mimba, nilikuwa natoa excuse. Niko na kitambi kubwa. Unajua kitu unaweza kunywa ipungue. Sasa hivyo ndo nilikuwa nikidanganya ndo nipate kulala nao. Alafu tukilala nao naambia sitaki hii ya kulala hivi, sitaki hii kifua ya mende. Ah, tukae dog style ama style nyingine ndo mtu sije akakulalia mtoto akacheza ukashikwa. Sasa nikasema hai, nitafanya nini? Baba ni nani? Sasa ilibidi nianze kutafuta hao wanaume wote. Kila mtu namwambia mimba ni yake, kila mtu. So akaanza kunitumia pesa za abortion. Vizuri sana. Mtoto kichwa ikakwama huko ndani. Hey. So ilitoka hivi huku kuko hana kichwa. Hey, kichwa ilikuwa imekwama ndani. Juu nilikuwa almost kukufa, damu ilimwagika. Mtoto hang'oki, kichwa haitoki hapo kwa njia. Yaani sijui naweza ieleza aje. Nilikuwa niko bado kidogo tu. Juu vile nilionekana wakiniangalia wakawa na huyu akiokoka ni basi, hatujui. Huyu kichwa imekwama niko hivyo. Zilitolewa na mkono. Iliwekwa zaidi ya mkono moja ama tatu. Nikaonekana siwezi zaa normal. Nikaambiwa apelekwe theater. Kaenda theater, kazaa mtoto. Si hayuko healthy. Hakulia siku 3. Akawekwa HDU. Hiyo ni nasari ya watoto wenye hali mahututi. Ikaonekana huyu HDU haezi, kapelekwa ICU ya watu wazima sasa. Umetuchukia design gani? Kwa familia yetu tu ndo unatupeanga mashida. Sisi watu wenye hatunanga roho mbaya ama mtu hana, ni mtu ametulia ndo unatupea mashida mengi kuliko wenye wana roho mbaya. Mbona? Sasa nilikuwa naambia Mungu, wajua mimi hata nimechoka, sioni nikikuomba tena juu ni kama unisikiangi. Yaani nakufuru, umeelewa? Nakufuru, yaani nakufuru. Mimi sikuoni nikikuomba tena, nishachoka na wewe. Kaambia Mungu, mtoto nimetafuta na mashida, nimemelea hii mimba nikikunwa, nakunwa mpaka pombe na watu ndo nipewe pesa tupate ya kuweka kwa mdomo, tupate kwa kulala. Lakini wewe bado unanizidi kunipea mashida. Sasa umenipea mtoto mgonjwa nipeleke wapi? Sasa nilikuwa najiongelesha kwa hii ukiwa kwa operation, ukiwa umezaa na CS Coast General huwa hamshiki kitanda.
Mhm.
So nilikuwa peke yangu na kwa kona naambia tu Mungu hivyo. Imagine nishachoka na wewe. For sure nimechoka. Naambia Mungu nimechoka na yeye. Siku hiyo siku kama jioni nikaambiwa mtoto wako leo anaongea, analia. Enda umuone. Hata nikienda kumuona niko sasa, hata akilia nitafanya nini? Ako na waya kama milioni. Mi mpaka wa leo naogopa zile vitu zinatoanga sauti.
Mhm.
Nazisikianga nasikia kuanguka.
Zile za ICU.
Juu vile zilinionyesha. Mtoto ako na hapa waya, ako na waya hapa, ako na waya hapa, ako na drip hapa, ako na drip hapa, ako na drip kwa paja, ako na drip kwa mguu. Like kila mahali ako na sindano. Nimeambia Mungu sasa ushanipea haya amelia. Alafu watu wameishi kusema mtoto wangu ako na shida ya kifua.
Mpaka tukakuja kurealize roho yake haikujifunga. Nikaambiwa saa wako anataka kuniambia juu nimetoka CS, hataki nishtuke zaidi. Nikaambiwa ni kupumua hapumui vizuri, maybe alikunywa maji ya uchafu, that's why ndo tunajaribu kutoa. Nikamwambia ni sawa, jaribuni tu. Na daktari mmoja akakuja akaniambia, wewe mbona unashinda ukiuliza shida na unajua shida ya mtoto? Nikamwambia mimi sijaambiwa, naambiwa ako na shida ya kifua. Kaambiwa hapana, mtoto wako roho yake haijajifunga, ndio maana juu hakulia siku 2.
Mm.
Alipigwa, amedungwa sindano na halii, hakuna maji yako naye, ni roho haikujifunga. Kaambiwa usijali, kakaa tu hivyo, lakini Mungu atamjalia atapona. Mtoto mwingine akaletwa hapo next yake, hakumaliza siku 2 akakufa. Mimi nikaanza kusema hata huyu wangu akikaa sana maybe leo. Tulimaliza huko siku 14 mimi na mtoto, na tulitoka tuko wa afya sisi wote wawili. Nikasema alhamdulillah, juu nilikuwa nisha lose hope.
Mm. Mhm.
Tukisema ndo tumeingia kwa maisha mzuri
Mhm.
na tumeingia kwa maisha ngumu.
Mhm.
Juu nakumbuka vile tulifika hivi nyumbani, mimi na mtoto tukakosana na bwana na tukaachana, like literally tuliachana. Wakachukua mtoto wakaenda na yeye Lamu, alikuwa 1 month. Mtoto wangu hajai nyonya mpaka leo, hajui. Walimbeba wakaenda na yeye Lamu akiwa 1 month. Nikaenda nikaripoti kwa polisi, nikarudishiwa.
Wewe mwenyewe ndio ulienda kuripoti. Mbona alikuwa anaenda naye?
Hata sijui walichukua wakaenda naye.
Lakini after kuripoti?
Nilirudishiwa. Nikaanza sasa kuzunguka naye. Nikapata kazi ya club. So nilikuwa namwachia mama mwingine alikuwa amefiliwa na mtoto. Na ukumbuke hapo sinyonyeshi, sijai mnyonyesha. So nilikuwa nakamua, namwachia huyo mama maziwa na nanunua maziwa ingine na Cerelac, na ni mtoto wa 1 month nilikuwa nampea. Nikapata kazi ya club. Sijaivaa nguo fupi, nikaanza kuvaa hapo. Nikiwa nje niko sawa, nikiwa ndani navaa nguo fupi. Nikakuwa naosha choo. So nilikuwa nikiokota condom zenye napata huko nikitupa, nasafisha choo. Nilikuwa nalipwa 200 kwa siku. Kila kitu, yani uchafu yote, huku unapewa gloves. Hapana. Ni ujipange vile utajua. Usiku ikifika unakuwa uncomfortable juu watu walikuwa wananishikashika huku nyuma na sikuwa nataka. Nikaona hii ni kama sitaweza. The following day nikapigiwa simu, leo nimesikia unafanyanga kazi mzuri sana, so nataka nikutoe kwa choo kulete kwa glass. Katoka kwa choo kakuja kwa glass, ongezwa mshahara 300. Nang'ang'ana hivyo hivyo, hiyo pesa napata naipakatanisha mara mbili. Maziwa, Pampers mtoto na mimi nakula 50. Mimi nilikuwa ningekula hata hiyo mara moja kwa siku imenitosha. Vile sasa nilikuwa niko kazini. Nilikuwa niko kazini, kapigiwa simu, hello, kwako kuko empty, kwani umehama? Sijahama, kuna nini? Kurudi napata ule baba amebeba kila kitu yenye tumeng'ang'ana kutafuta, amebeba yote yote, amesafisha kitu, ameniachia ni mattress na kibakuli moja. Nimwambia haina shida, sikubishana, sikung'ang'ana. Ule mama mwenye nilikuwa naachia mtoto alikuwa ni landlord wa plot next, so aliniambia usikuwe na shida, kuja. Akanipea room moja yake free, but mwezi mmoja. Aliniambia ujipange huu mwezi, next uanze kulipa. Nikakaa. Sasa nilitandika mattress yangu mi na mtoto. Mtoto anaingia 3 months sasa.
3 months sasa vile aliona huyu bwana anaona ni kama hatung'ang'ani na yeye, akaanza kunitafuta. Nikapata kazi ingine, juu ya niliacha juu ya kushikashikwa huku nyuma sikupenda. Nikapata kazi ingine ya kuuza chakula. Kuuza chakula, anakuja mpaka kazini, anafanya mi nafutwa.
Huyu jamaa.
Nikamwambia, by the way, ule mama nimesikia ako na mimba. Mimi hata kama alinikosea aje, hata kuongea naye siwezi kushindwa kuongea, sitakufokea. Mungu atakuja kukulipa siku moja. Nikamwambia ule mama mwenye nilikuwa naachia mtoto nimesikia ako na mimba, si ufanye hivi, ukuwe ukiniangalilia mtoto unaniletea jioni. Juu maziwa nitakamua na halafu uongeze na ile maziwa ya ng'ombe. Si ufanye hivyo. Aliniambia nikuwe nikimlipa kama daycare. So nilikuwa namlipa na ni babake mzazi. Namlipa daily, daily namlipa. Kumbe hashindi na mtoto, mtoto anampea mamake. Anampea mamake, mimi anakuja kuniambia ameshinda naye, so namlipa. Siku moja nikakosa kumlipa, akakuja akanivurugia kazi nikafutwa. Karudi tena kuzunguka. Kazunguka, kazunguka kama mwezi hivi. Hapo sasa hata bado sijaamua kuingia street tena. Nimeamua kulea kidogo. Mtoto akafika kama miezi. Bado imagine nazunguka naombaomba pesa nipate ya kulipa kama rent. Juu rent ilikuwa ni 2K, so nilikuwa huyo mama alikuwa ananielewa sana. Hata nikilipa 500, 1000, zote ni za kuombaomba. Hakuna eti kazi niko nayo. Nikamwambia siku moja, si uniangalilie mtoto leo, kuna mahali nataka kuenda, tafadhali. Aliniambia nimlipe 1500. Nikamlipa. Sikuwa nayo. Eti sikumlipa hapo hapo. Nilienda kutafuta mwanaume wa kulala na yeye Kongowea sokoni. Kalala na mwanaume akanipea. Kumbe mi sikujua kuna kuharibu mtoto. Mtoto wangu akaanza kudhoofika. Hanenepi, hakui mkubwa, ni mwembamba, haeleweki, si Chirwa, si Chirwa. Hivyo, kakuwa katikati. Haeleweki nimemchira, sijamchira. Akasema, anyway, mambo ya Mungu mi sina la kufanya. Hiyo pesa yenye nilipewa huko kwa kulala na mwanaume, ni yeye nilipea. Na nikanunua maziwa na Pampers. Nikampatia mtoto. Sikumpatia mtoto tena, nilimpeleka kwa mamake. Nikamwambia mamake, naomba unisaidie kushika mtoto, nijitafute juu huyu baba ni kama alishindwa. Akaniambia ni sawa, lakini ukuwe ukimsaidia mtoto wako. Muulize si kutoka day one si ni mimi namsaidia. Huyu mtu amefanya nini? Hakuna. Hakuna, like literally mpaka saa hii mtoto ako 4 years. Kama kuna pesa ashawahi toa ni pesa ni 300 ya shati. Mimi hajai nipea hata 5 bob. Hajawahi ya mtoto. Kamwambia mi kusaidia na mimi ni Mkikuyu, nitasaidia vile nitakavyo na vile niwezavyo. Heri nikaibe mtoto wangu akae vizuri. Nikampea mtoto. Kama siku 2 hivi nilikuwa natafuta kazi Kongowea. Nikaenda ujue ndo nimefika niko na miaka 17, sijafika hata 18. Mtoto ako 6 months hapo 5 katikati. Katafuta kazi Kongowea nikapata. Nikapata na nikaajiriwa na Mdigo. Hapo kazi ikakuwa mzuri, juu kuwa na customer wengi unalipwa 400. Kama leo kazi si mzuri unalipwa 300. Tukakaanisha vizuri, nikafanya kazi sana tena sana hapo. So nilikuwa Kongowea na kwao inapita shortcut naingia kwao. So nilikuwa nanunua Pampers, maziwa napita kwao. Nikamwambia hata kukaa mnaweza kaa na yeye mpaka mimi siku nitakuwa stable. Na hivyo ndo nilianza kuacha huyo mtoto. Sasa tumekaa kaa, akakuja akanivurugia kazi, kafutwa. Sijui alikuwa anajua aje mahali nafanya kazi. Na mimi vile nilirudi nyumbani kwa huyo huko sasa niko nakaa peke yangu saa hiyo. Nakaa peke yangu. Jioni yake akashikwa. Hata haikuwa jioni, ni usubuhi, alishikwa asubuhi.
Alishikwa asubuhi. Hiyo hiyo vile nimefutwa kazi na yeye akashikwa. Bodaboda yake ikabebwa ikapelekwa Nyali Police Station. Mimi ndo nilimsaidia kutoa. Nilienda nikalia mpaka napiga magoti kwa OCS. Nikadanganya bodaboda ni yangu. Akapatiwa bodaboda. Hata niliambiwa chukua hiyo hapo. Nilisukuma bodaboda, sijai sukuma kitu mzito. Mpaka kwa lami. Kampigia Oza, kuja. Nimekuchukulia bodaboda yako. Hana hata shukrani. Kamrudishia, mimi nikaenda zangu. Kasema hapa juu nimemsaidia, acha hapa nione kama anaweza nisaidia. Mamake nikaenda nikamkopa 3500. Kumkopa 3500, nikachukua simu za M-Kopa. Kumbuka M-Kopa ndo imeingia town, ni talk of the town. Zile Nokia zilikuwa na kamera ya zero nyuma. Nikachukua hizo. Ndo nikadownload hapo sasa ma site, ma TikTok, manini manini. Kwa hizo harakati za kuingia mtandao nikapatana na kijana mzuri sana, mzuri sana sana. Fedha, pesa. Sasa nikasema huyu sasa ndiye. Hakuwahi kuja kwangu ama hata kutaka kujua naishi wapi. Lakini mi nikikohoa pesa inaingia. Nikisema hello, pesa inaingia. Ah, niko na shida ya 1,000. Natumia zikuwa 2,000. Ukisema uko na shida ya 10,000 zinatumwa double. Sema, kumbe alikuwa gay. Sasa alikuwa anaficha white na mimi. So watu wanajua mimi ni girlfriend lakini kumbe ni gay. Sikuwahi lala naye. Sikuwahi hata. Unaona mtu amekuramba kuanzia kichwa mpaka mguuni. Na hakuna isimame ifanye chochote. Wanakuambia tunaweza lala sasa. Ni hivyo nishamaliza. Hakuna kitu kingine. Nyumba ukiingia nyumba ni pink. Safi. Yaani wewe mwenyewe mpaka unaogopa kuwekelea kidole hapo. Na nikasema yai. Kwani mimi napatananga na akina nani? Yaani nilikuwa najiuliza, sasa hii imekuwa too much sasa. Lakini at least alinisaidia juu nilinunua gesi, matresi, yaani nilijipanga kwa nyumba. Vile niliambiwa na brother yake, hakuangi straight, anajificha na wewe, tukaachana hivyo. Ah, sasa nishapata simu, mtoto wangu anaingia miezi 8, nikaamua kuingia mtaani, barabarani. Ka download sites mingi sana. Nilikuwa nalala na kila mtu. Kashika safari, vile nilidownload hizo masites. Sasa ndo nikaamua, it is what it is. Hapa lazima ni tutoboe tusitoboe. Juu sasa nikipata kazi bwana anaharibu. Nikifanya hii, yaani hataki kuona nikiendelea mbele. Hataki kabisa kuona nikiendelea mbele. Lazima haina shida, wewe na wewe nitakuonyesha. Hutawahi sikia niko kazi mimi. So nilikuwa nadanganya, oh mama, mimi nafanyanga kazi online. Na si online, mimi nazurura. Sasa hiyo kazi nikapata pesa wewe. Mpaka ikafika mahali nikahamia kwangu bedsitter, nimeweka kwangu vizuri. Lakini ujue nalala na kila mtu. Mimi mpaka nilikuwa nalala na mtu ananipea hata 500. Kwa sawa, niko na pesa, I'm good to go. Mile.
Protection without protection haujali.
Sitaki kujua. Borake ushanipea pesa. Mimi nalala na Wahindi, Wazungu, wa Nigeria, wa Kenya, kabila zote, borake pesa itaingia. Sasa hapo juu sina otherwise. Nikifanya kazi inaharibiwa. Nikiamua kufocus anakuja anakuvuruga. Sasa siku moja tulikuwa tumekaa, unajua niliwachia mtoto, so kazi mimi ni kutuma pesa. Juu aliona kaa nakaa benki sasa. Siku moja nimeamua sitawatumia pesa tena. Huyo kijana alikuja akanipiga mpaka kidonda ya tumbo ikafunguka. CS aliniangusha kwa stairs town. Nilienda police station. Sikusaidika.
Hata hawakuniangalia. Nikaambiwa enda uandike P3. Nilikuja na P3 na hakuna kitu walinifanyia. Makupa, hapo Makupa police station.
Mhm.
Waliniangalia, wao hata hukai kama mtu amepigwa, hivyo ndo walisema. Na saa hiyo kidonda imefunguka. Niliambiwa usikae kama mtu amepigwa. Kasema haina shida, nikarudi nyumbani. Karudi nyumbani. Vile nilirudi nyumbani, hizo harakati za kuzunguka hapa kule, na meza madawa, so nilikuwa si ati nimeumia vile, but unaona hapa kuna kaka kitu. So unajua CS vile inakwanga line, so inakaa imefunguka.
Mhm. Mhm.
Na meza madawa, so narudi sawa. Hiyo harakati hivyo ya kuzunguka kuzunguka, nikapatana na Mnigeria. Mnigeria akajifanya ananipenda. Mimi naye nikiamona mtu nakupenda, nilikuwa nikikubali tu napenda. Juu sasa ni normal, nishazoea kusikia I love you.
Mm. Shafika level ya ku give up kabisa.
I love you. Uko sawa? Twende, uko sawa? Hivyo. Sasa akaanza kuniambia oh, vile ananipenda vile sijui uko mrembo. Ni urongo tu, sema unataka nyapu, takupa, nipe pesa.
Mm.
Yaani nilikuwa nishaingiwa na kitu ya biashara. Furus. Nataka hii, nipe pesa hivyo. Yaani hiyo kitu ilikuwa ishaniingia kwa akili.
Mm.
Ah, kumbe Mnigeria ako na haja na mimi ndo aibe pesa, mimi nikuje nishikwe mimi.
He?
So akaniambia naweza kutumia pesa kwa simu. Nikamwambia sawa, haina shida. Kumbe alitumia hivyo vile alinitumia ndo alichukua namba yangu. So pesa ilikuwa inapita through kwangu, yani message tu na reflect kwangu, you have received 500,000. Dakika huzioni na hujui zinaenda wapi na si zako. Sasa mimi siku moja nimekaa tu nyumbani nilisikia DCI wamenikujia. Kaambiwa rudishe pesa za wenyewe zenye umeiba 500,000, half a million.
Mm. Mm.
Ambia mi vile tunaongea hivi nilikuwa naelekea mahali kujiuza ndo nipate Pampers. 500,000 natoa wapi? Na niliibia nani? Nikaonyeshwa msichana kutoka Nairobi.
Mhm.
Huyu ndo uliibia mtoto wangu, ako around 9 months sasa.
Mm.
Ako Nairobi, msichana ako Nairobi na ametutuma tukuchukue. Kumbe msichana ashafika, hata amebook flight sijui 45 minutes ashafika. Nafika kwa Central Police Mombasa, nikapatana na wao. Nikaambiwa toa pesa yenye uliniibia. Nikamwambia sister du, mimi sina hata pesa ya pad. Hapo niko kwa period, yeye mwenyewe hata ndo alinipea tampon.
Mm.
Mimi sina hata shilingi. Akachukua simu yangu akascroll, akaangalia message zangu na huyo kijana, nikaambiwa ako innocent. Nikaambiwa lakini itabidi utoe huyo Mnigeria mahali aliko. Sawa. Huyo Mnigeria tulikuwa tushakosana juu ya kuniita mimi ni cheap hoe. Yaani
Mhm. Mhm. Mhm.
cheap malaya sana. Na sasa tunatukanana mimi na yeye. Ni sawa mimi ni malaya lakini si ni wewe ulinifuata. Yeye tu yani alipata conversation hazina maana.
Mhm.
Nikaambiwa sasa itabidi mrudiane juu tunamuhitaji. Mimi nikachukua simu nikampigia video call haswa. Nikamwambia mambo, nimekumiss. Si nikuje tu tukulane, sikie vizuri, nimesikia nimekumiss.
Mhm. Mhm. Mm.
Oh, uko sure usiku ni seti na kuseti na nini tena? Kwani umefanya nini? Oh, ai mimi niwe sina fare ningekuja. Nikamwambia we kuja nitakulipia fare ukuje tukulanie kwangu. DCI ndo waliniambia niseme, sema utalipa fare. Sasa ningesema mi nitatoa wapi fare?
Mhm. Mhm.
Na ndo nilikuwa naenda kuzurura.
Mm.
Nikapigia, akampigia, akaniambia na ndo niamini hunidanganyi, nataka unipigie video call ukiwa uchi.
Mm.
Mi nilivua nguo mbele ya DCI, nguo zote. Nikampigia huyo bwana video call, nikamwambia si unaniona? Akaniambia niteremshe simu mpaka huku chini, niweke miguu apart, amini ni ukweli na miss. Mimi niko radhi nifanye kitu yote bora nisione jela. Niko na mtoto wa miezi 8.
Mhm.
Nilifanya the same. Akaniambia I'm coming, I'm coming right now, right now. Ah, sawa, haina shida. Sasa hapo tukachukuana mimi na DCI mbio mpaka Bamburi. In the next 20 minutes tulikuwa Bamburi stage.
Mhm.
Akajificha nyuma ya ploti. Sasa na mimi nikaenda kwa Auntie Muna, huyo auntie, namuita auntie.
Mhm.
Nikajifanya huko sasa ndo kwangu. Ni kulikuwa na floor nne. Sasa huyo kijana sijui alikuwa anaitwa nani juu wanatumianga majina ya uongo.
Mhm.
Nikampigia, uko wapi? Akaniambia natoka hapa Kiembeni, hata ni 50 bob. Nikamwambia kuja nitalipa. Nikapewa 100 na DCI, shika ukalipe. Nikalipa. Vile tulipanda na yeye mpaka stairs, anaenda akiniguza matako nini. Eh, leo nitakukula vizuri sana na position zote zote.
Najua hii nyash. Mhm. Mhm. Mhm.
Nikawa check DCI, kujeni mbio mbio juu tuko second floor na kwa auntie yangu ni second floor.
Mhm.
So nikajifanya bado tunaendelea kupanda third floor. DCI wakatoka nyuma wakamshika sasa. Na ndio hivyo tukabebwa sisi wote. Eh, mlipatana aje huyu msichana? Alipatana kwa site. Ah, wewe ndio uliiba pesa. Akaanza kuniuliza, Zainab, unaweza nifanyia aje hivi? Nikamwambia mimi sijakufanyia.
Mhm.
Wewe uliiba pesa through mimi. Mimi nimeshikwa.
Mhm.
Ninaambiwa nitoe 500,000.
Mhm.
Wewe unajua kwetu hata sahii ugonjeke huwezi angaliwa.
Mhm.
Ninaanza kuambia aje wanitolee 500,000? Kama kwetu kugonjeka kuangaliwa ni ngumu, hata meno ikiwa inakuuma ukitaka kukufa ni shauri zako.
Mhm.
Mimi naenda kuambia wanipee wapi 500,000 na niko almost kumaliza 3 years sijairudi nyumbani.
Mhm.
Natoa wapi pesa? Kapigwa makofi, karudisha pesa na akadipotiwa. Nikarudi tena kwa mchezo.
Tena kuanza mchezo. Mhm.
Mi nikiwa hivyo, I think sijui nilikuwa niko busy na mwanaume. Kapigiwa simu nasikia mtoto wangu analia. Halo, ni nini mtoto analia? Ama mtoto wako ametairiwa. Yaani waliwaambia sisi Wakikuyu huwa tunatairi mtoto akiwa 7 days.
Nani alimtahiri?
Ni babake na mamake.
Walimkujia?
Walikuwa na yeye, si mimi nilikuwa na yeye.
Mhm.
Mi niliwapatia nipate kujitafuta nikuwe settled.
Mhm. Mhm.
At least nikiwa stable nikimchukua, najua ninafanya nini na mtoto. Napigiwa simu mtoto analia kilio, ambao mtoto ametairiwa. Kama ina shida. Haina shida juu siwezi rudisha nyuma. Kidogo kidogo huyo bwana akakuja kunivuruga, sijui nani alimdirect kwangu. Alikuja kunivuruga. Mi nikakasirika, hasira mbaya sana. Nikaendea mtoto na kidonda. Akanipiga kofi kwa barabara. Watu wote wameniangalia kwa, mbona unampiga? Na yeye unajua vile anaogopewa na watu juu ya matusi.
Mhm.
Oh, anawaambia kumama zenu kaeni mbali na mimi, sijui ni mtoto ni wenu ama ni wangu. Nikatandikwa, nikaenda police station. Vile nilienda police station sikusaidika pia. Nikaambiwa chukua huyo mtoto. Ona vile walimtairi, mrudishe. Wakurudishiwa mtoto akiwa amepona. Nilienda na OB nikawarudishia mtoto. Vile niliwarudishia mtoto sikumchukua tena. Niliachana na yeye. Sasa huyu kijana ananivuruga hivi, ananipeleka hivi, hata simuelewi, umeelewa? Yaani kila sekunde ananitafuta tu kwangu. Ananitafuta, anasema ati nakuanga na pesa, niko na mabasha. Hata sitaki kumwambia nalalanga na wanaume.
Mhm.
Sasa yeye anaona niko na mabasha. Shauri zako utajua mwenyewe. Yaani hapo mpaka upendo uliisha. Yaani hata ile nilikuwa namuona nasikia butterfly. Sasa namuona nasikia kushika nyundo nimpige vibaya sana at that point. Ilifika mahali nikapatana, hiyo tu harakati ya kuzunguka nikapatana na mzee, si mzuri si mbaya. Mzee pia alikuwa 50 years. Sijui alikuwa anafanya nini huko. Eh, huyo alikuwa na nyumba ya 3 bedroom I think 4. So alikuwa ameachana na mabibi zake kama wawili ama watatu. Akaniambia nataka pia wewe nikufanye bibi. Mimi ni vizuri pia mimi nikae kwa mansion jamani, kae vizuri for once. Akaniambia ni sawa. Akaniambia ni sawa. But nataka unisaidie kufungua biashara. Nikamwambia haina shida.
Tukaendanga Tanzania mi na yeye, katafuta passport ya Kirongo. Sina ID, ujue sina ID. So alisema ni mzazi wangu. Kachukua passport ile ya karatasi. Tukaenda nayo Tanzania, tukanunua vitu, tukakuja nazo Kenya. Hata biashara iko imeanza. Babake ya mtoto aliniibia kila kitu, hizo vitu zote tumetoa Tanzania. Alikuja akaiba zote. Alianza na manguo zangu, viatu, like kila kitu. Sasa vile nilikuja kujua ni yeye, nilikuwa nimeenda kutembea kuangalia mtoto. Ghafla nikapata msichana amevaa viatu zangu. Kamuuliza, hizi viatu si mimi nazijua. Babake mtoto wako alimnunulia Kongowea. Oh, sawa. Nikaingia ndani. Mko na gasi mbili na kwangu iliibiwa. Ni babake alisema sijui aliuziwa, nikamwambia mamake aliniibia. Vile nilimwambia kijana, kwa nini uliniibia? Aliniambia aliniibia juu mimi ni mjinga. Aliniambia aliniibia juu mimi ni mjinga. Nikamwambia acha nikwambie mimi si mjinga. Siku zote vitu za wizi zinaleta ufukara. Trust me. Hivyo tu ndo nilimwambia. Na ndo sasa hapo ndo tukaanza kuachana kabisa kabisa. Hakuna cha kuonana, hakuna cha kuambiana, halo hujambo. Bado niko na ile simu yangu ya mkopa, sijai hata lipa mamake deni. Tumekaa, tumekaa, sistangu akafiliwa na mtoto. Alizaa kama leo akakufa kesho. Nikasema hiyo opportunity ni mzuri. Sijafurahi amekufa lakini hapa nayo niko na opportunity. Kampigia simu, hello Sharon, nakuja. Kwa kufanya nini? Si nasikia umefiliwa eh. Mtoto wangu ako na miezi 8 eh. Nakuletea. Kaniambia niletee. Niletee. Hajaipata kijana, so alifurahi sana vile nilimpea mtoto mdogo kijana. Mimi vile nilimpatiana nilitoka all the way Mombasa mpaka Mai Mahiu. Mimi nilikuwa sasa free. Free vibaya sana. Nikaingia, nikampeleka Mai Mahiu sasa nikarudi tena nikaingia kwa street tena kuzurura. Hizo harakati za kuzunguka kapatana na Mkisii. Kapatana na Mkisii.
Of all people.
Mkisii. Mungu anisamehe lakini I think naweza mlaani ni vile tu si mzazi. Kapatana na Mkisii. Akaniambia tupatane one night stand. Nikamwambia ni sawa, si ni kawaida kwangu, si big deal. So unajua tukipatana hata kwa hiyo mahusiano yote tulipatana kwa one night stand. Vile ninipe nikupe. Akanilipa 1000 akaenda zake, nikaenda zangu. Kuanzia hapo tukaanza kucommunicate vile ananiambia oh, sifanye hivi, ukiwa free unakuja nyumbani, tuna chill nini, tunakunywa hapa na pale. Ah, mimi sawa nini nini. Hiyo harakati ya kuenda kuchill, tukaanza mahusiano. Kumbe ako na girlfriend. Akaanza kuniambia mimi nilikuwa, yani si asemi niko naye, nilikuwa na girlfriend akatoa mimba yangu ikiwa na miezi 6. Kumbe huyo msichana si kutoa, alifanyiwa vile nilifanyiwa. Sasa hiyo haraka, nikamwambia pole, unajua wasichana sasa mimi sikuwa najua ni uongo. Unajua wasichana hawafanani, unajua wasichana sijui nini nini wanafikirianga aje. Anyway, mimi si mmoja wao. Yaani alijaribu kujipendekeza huko sana. Tukakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu. Unajua sina mtoto tena Nairobi, Mombasa. Mtoto uko Mai Mahiu, sasa mimi niko free anytime. Tumekaa, tumekaa, mahusiano ikaanza kuchacha. Sasa hapo ndo akaanza kuonyesha true color. Sasa unajua nishaanza kumpenda na sasa yeye anaanza kutoa kucha. Mimi nilikuwa ananiita au ni malaya wangu, hata akienda bado nitapata mwingine. Na sasa unajua nasema mimi ni girlfriend. Umeelewa? Mimi kwa akili yangu mimi ni girlfriend yake, lakini mbele ya watu mimi ni malaya wake. Hata akienda bado nitapata tu mwingine. Chukua pamoja, unasikia amekwambia unakuanga mjinga.
Na sijui nani alikuzaa wewe. Mimi nilikuwa naambiwa mpaka nitakufa kama mamangu vile alikufa. Na niko hapo tu naamka asubuhi, nafua nguo, naosha nyumba, mpaka naamka 6 napiga mswaki nisiambiwe nanuka mdomo. Yaani najifanya mtoto malaika kutoka mbinguni, nimeanguka. Mimi hakuna kitu sikuambiwa mpaka kubody shame, uko na kiuno kubwa. Wewe mwenye atakuwa hata namhurumia. Imagine wewe unasema wewe ni girlfriend yake. Hizo harakati harakati kapata mimba ingine.
Na mtoto ulishapeleka kule. Aha.
Kapata mimba ingine Yake sasa.
Yake sasa. Sasa amekuweka kama bibi.
Hatuko kwa nyumba moja. Tuko kwa mahusiano. Mi bado ninafanya chenye tulipatana, bado naendelea kufanya. Juu unafaa kulipa nyumba. Hata kama siku anakula nyumba, juu most of the time mi nilikuwa niko busy kwa wanaume. Na spend leo ni sleepover kwa huyu. So kwangu siku anapika. Kwangu ni ile kwenda kuoga toka. Onda oga toka. So nilikuwa nalipa 4500. Kapata mimba. Nikamuintroduce kwa rafiki yangu. Siwezi ogopa kumtaja jina juu vile alinifanyia Mungu tu anamuona atamlipa. Nikamuintroduce kwa rafiki yangu. Sijui aliona rafiki yangu I think akiwa mzuri sana kuniliko. Maybe sijui. Wakaanza kuongea chini ya maji. Sasa vile huyo msichana alikuwa ametoka kufukuzwa na brother yake, nikamhost kwangu. Huyo rafiki mwenye nasema, ni huyo rafiki mwenye nimeishi kuomba simu. Nikipitia hizo mashida zote, nimeishi kumuomba simu. Ni huyo huyo. Sasa vile alifukuzwa na brother yake, alikuja kwangu. Nikamuintroduce kwake. Vile wakaanza kuongea ni nini. Nikamwambia so, nini, my dear, fanya uchanganye. Sasa huku kwangu kumekuja. Aliniambia ninakuja kukaa kwako 1 week. Nitafute fare niende bara. Kwao ni Rwanda ya Baringo. Nikamwambia ni sawa. Hiyo 1 week ikapita, mwezi ukapita, mwezi wa pili. Na mimi anavaa nguo zangu, anakula zenye nalala na wanaume, namletea, nalipa nyumba, kamwambia umezidi, toka tu uende. Vile alitoka kuenda akaenda kwa msichana mwingine sijui. Hasa kwenye alienda ni huku na kwa huyo boyfriend ilikuwa ni kama hapa. So alikuwa anamuona sana. So siku moja akanipigia simu akaniambia, Fei mambo. Sasa unajua hapo tumenyamaziana na yeye. Fei mambo, nikamwambia niko poa. Unajua nimekuona ukikuja na mtu wako kwako. Nikamwambia mimi sijaerega kwenda kwake. Na si kuna msichana mwenye ameingia na buibui hapa. Sijaenda huko mimi. Kuna msichana, acha kunidanganya Fei. Ambia si mimi. Sasa vile rafiki yangu amechunguza, kuchunguza, kuchunguza, kumbe kwa hiyo nyumba kumefanywa guest house. Wanaingiza yeye, rafiki yake na kazini yake. Naingia huyu anatoka, naingiza huyu anatoka, naingiza huyu anatoka. Na mimi sijui. Huyo rafiki yangu akafukuzwa na huyo rafiki yake mwenye alikuwa ameenda huko. Amini usiamini, alimpigia huyo kijana akamwambia, naweza kuja kukaa na wewe kwako. Ndio alimwambia. Huyo kijana akamwambia, waweza? In fact mimi nilikuwa hata nakutaka wewe, si huyo rafiki yangu. Anakuanga hata na mwili mbaya sana. Hataki hata, yani kwa kitendo ya ndoa, eti hataki kufanyiwa hivi, hataki kufanyiwa hivi. Sasa sijui mtu anataka kurambe akumwagie mate kwa mdomo ndio ukubali asikie raha. Akampigia simu kijana akamwambia waweza kuja. Wakaongea wakachat, sasa sijui ni nini hawakuelewana. Huyo rafiki yangu akakuja kwangu sasa, mimi nikiwa nyumbani. Hiyo siku sikuwa na fomu yoyote, nilikuwa tu nimekaa nyumbani. Akaniambia, Fei, acha nikwambie ukweli. Nilitafuta mtu wako na akaniambia hata hiyo mimba yenye uko nayo si yake. Anakujua vizuri vile mlipatana.
So hakutaki tena na ananiambia niende huko. Mimi ningekuwa rafiki mbaya singekuambia. Nikamwambia haina shida. Wewe borake ushaniambia ni sawa. Mimi na upuuzi wangu nilichukua hiyo maneno yote nikaenda nikampelekea huyo kijana. Ujinga yangu yote. Nikamwambia unajua nani ameniambia ulimwambia hivi na hivi. Na wewe ukamwambia achana nao, wanasikianga wivu sana, hawapendi kutuona tukiwa pamoja. Nika assume mimi ni wivu. Siku mbili tatu zikaisha, rafiki yangu mwingine pia yeye nilimuonyesha kufanya hivyo. Akaniambia we bwana, nimeona huyu unaita bwanako site the same akisema ako single. Akatumia screenshot. Nikamuuliza huyu si ni wewe? Hapana, si mimi, ni mtu anatumia picha zangu. Okay, sawa, hiyo ikaisha kando. Nikampata kwa site ingine. Kwa site ingine na ingine na ingine, nikamwambia wewe umenichokesha sasa. Hatukuwahi ongea tena. Nilikaa tu hivyo nikalea mimba. Sasa nikaamua, najua kitu nitafanya. Si nishapata mimba. Nitalala na wanaume, ni save pesa, niingie chama, alafu nifanye kazi. Zote at the same time. Si mtoto nishapeleka Gishagi? Hakuna mtu wa kunisumbua. Ni hivyo. Amini usiamini, tulikosana mimba ikiwa na miezi 5. Tuna communicate, lakini hatuonani kimwili. Hivyo tu. Mi nikaingia Kongowea kazi tena as usual. Nilikuwa nikipenda sana Kongowea juu huku haikosa kibarua. Nikaingia kazi. Huko nilifanya kazi until the last minute ya kuzaa. Sasa nilikuwa nafanya kazi nalipwa 250, naenda sleepover nalipwa kama 4K, nafanya kazi asubuhi nalipwa 250, naenda kazi, naenda usiku kazi ingine, pata 2K, 3K, hivyo na save na save. Sijui ni nini niliambia ni save. Kapigiwa simu, hello Faith, kujia mtoto wako. Kumbe sistangu ashapata mimba, ni kuzaa nazaa, na mimi nimemfuata nyuma.
Mhm.
Niko na mimba the same, na yeye ni kuzaa nazaa. Yeye hata ako maybe wiki moja mbili, siku chache tu azae.
Mbele yako.
Nikachukua mimi miguu yangu mpaka Mai Mahiu, nikachukua mtoto, sikukaa naye kwangu, nilimpeleka huko kwao. Juu siwezi kulea mimba na nilee na mtoto ndo ako 2 years, imagine. Sasa mtoto ndo alifika 2 years. Ambia saa kaeni na mimi nitakuwa nikileta chochote. Juu huyu baba hawezi msaidia, hajawahi fanyia huyu mtoto kitu.
Mm.
So najua hata mkikaa naye ni mimi tu. Haya, nimekaa huko. The last minute ni kujifungua sasa. Mimi sasa. Pia sasa nilikuwa nikilala na wanaume, sasa nikilala na wanaume nilikuwa na mimba, nilikuwa natoa excuse. Niko na kitambi kubwa. Wewe unajua kitu unaweza kunywa ipungue. Sasa hivyo ndo nilikuwa nikidanganya. Ndo nipate kulala nao. Alafu tukilala nao nawaambia sitaki hii ya kulala hivi. Sitaki hii kifua ya mende. Tukae dog style ama style nyingine ndo mtu sije akakulalia mtoto akacheza ukashikwa. The last minute siku nataka kuzaa. Mimba ikiwa miezi 7 maji ikapasuka. Naona siwezi zaa normal.
Mm.
Nikaekwa Coast General. Nilikaa Coast General for 2 months. Hakuna wa kuniangalia na huyo kijana tuna communicate. Juu alisema mimi niliambiwa, alisema mimi ni sura mbaya, mimi si mzuri. Naogopa ati nitazaa mtoto mlemavu. Like maneno tu inatoka kwa mdomo yake, sijui. Nikapigia sistangu mkubwa. Nikamwambia, hey, Wairimu, mimi nimelazwa hospitali, maji yangu imepasuka na niko tu miezi 7. Akaniambia mimi kitu naweza kusaidia juu tuko karibu sisi wote, maybe tukusaidie kifedha.
Mm.
Alichukua Hustler Fund na Fuliza, wakanitumia 1000. Sawa, wakanitumia 1000. Nikamwambia hata shida si pesa, shida ni mtu wa kuniangalia. Ona vile mtu uko hospitali, na imagine watu wanakuja wanaangaliwa, wewe wakati wako. Mimi watu wakikuja visiting nilikuwa natoka nje. Nakaa visiting time inaisha. Chukua nimekaa huko mwezi ukaisha.
Mwezi pesa ikaanza kuisha. Juu kwa hospitali nanunua chakula, juu wajua huwezi letewa chakula ndani, na tulikuwa tunaletewa chakula mapema sana.
Mm.
So nilikuwa naambia soja anifichie chakula, aniletee. Unanunua matunda, kuna sabuni, kuna Omo ni unajifulia. Nilikaa huko 2 months mzuri bila kutoatoa ama kuongezea. Nyumba sikuwa nimelipa. Huyo kijana akapigiwa simu na sistangu akaambiwa, "We fulani, nenda uangalie Faith. Hata kama mlikosana ukamfanyia hizo zote, nenda tu muangalie."
Mm.
Unajua ilimjibu nini? Mimi si shida yangu, wakitaka kukufa wakufe, hainihusu. Na msinisumbue tena, niko busy, nilikuwa nalala na mtu. Hivyo ndo alisema. Sema ina shida. Hiyo maneno hata akisema nilikuwa nishazaa.
Mm.
Alisema hivyo mtoto akafariki. Alisema hivyo mtoto akafariki. Sasa tuondoe, turudi nyuma kidogo.
Mhm.
Hapo kwa hiyo miezi miwili nilijifungua na CS. Mtoto akazaliwa na shida ya the same na ule wa pili.
Mm.
Hapumui, haongei, hafanyi chochote, halii. Nililipishwa oxygen 1 hour 150, 1 hour 150. Nililipa siku moja 1 hour 150. Ambulance nikalipishwa 4000. Hiyo siku yenye nilizaa, Mungu ni mkubwa, nikatumua pesa ya chama. Hiyo pesa ya chama yote ilienda kwa madawa, oxygen na ambulance yote. Akapelekwa Coast General, mi nikabaki Ganjoni. Juu nilijifungulia Ganjoni, mtoto akaenda Coast General. Kulikuwa na msichana alikuwa anaitwa Bella. Msichana alikuwa na mkono mrefu, lakini alinisaidia. Juu ni mtu wa kwanza kwa hii maisha kuniosha mimi mtu mzima. Aliniosha damu zikinitiririka katikati ya miguu. Anachukua pamba ananiogesha. So alikuwa anakuja kwa hiyo hospitali Ganjoni na anaenda Coast General. Yaani ananiangalia mimi na anaangalia mtoto at the same time. Huku anaenda visiting hour, anaenda saa 3 ya watu wazima anakuja kwangu.
Mhm.
Ya watu wazima anakuja kwangu. So alituangalia sisi wote mpaka nikamwambia daktari, the more nakaa hapa, the more nitakuwa na mambo mengi. Wacha nifanye hivi, niende Coast General nikakae na mtoto wangu. Nikafika Coast General. Sasa vile singeweza kuafford ambulance nyingine, ilibidi niende na tuktuk. So niko na CS ya siku 2 tu. So nilikuwa naenda hivi, ikiruka juu naogopa. Juu kidonda bado hata iko na ile pamba iko na sijui itahitaji ile ya kufunika bado iko nayo.
Mhm.
Nikaenda Coast General. Hiyo sasa ni siku ya 3 inaelekea. Nikampigia kijana, wajua saa hii mtoto ameambiwa anahitaji 10,000 ahudumiwe. Nitumie pesa. Niambia acha kunisumbua. Nitumie pesa. Nikapigia sistangu, siongea kina huyu, mwambie tu akuje, acha kuona kama ni uongo, akuje atuangalie hospitali. Alisema hainihusu, wakitaka kukufa wakufe, hiyo sio shida yangu. Ona vile alimaliza hiyo maneno, mtoto alikata pumzi, na ndio hivyo akakufia Coast General siku ya 3.
Ukawa umempoteza mtoto mwingine tena.
Mwingine ni mwingine akasema ina shida. Nililia, nililia, yaani ile ya kulia. Hiyo hiyo siku ndio maana unaona niko na hii tattoo. If watu wanaweza iona, si kama naweza onyesha.
Yeah, can just pull kidogo.
Ndio maana niko na hii tattoo.
Mm.
Hiyo kitu iliniuma, nilisikia iliniuma, iliniuma sana. Juu hiyo nilitamani tu dunia ifunguke inimeze. Juu niliuliza sasa Mungu, Hii sasa inaonyeshana unatuchukia sana kabisa kabisa kabisa.
Mhm.
Mbi siwezi tena. Nikajaribu kucommit suicide ingine. Nilienda kujaribu kufungua hii kidonda, matumbo ipate baridi nikufe haraka. Nikienda kutoa nasikia uchungu. Nikariliziwa kutoka hospitali. Hiyo yote nilikuwa nafanyia Coast General kwa choo. Nikatoka nikariliziwa hiyo siku. Najaribu kutembea siwezi. Mtu alizika mtoto, huyo mtoto ni babake huyu mtoto. Juu nilimdanganya alikuwa wake.
Mhm.
Ndo alinizikia. Alimzika tu nyuma ya nyumba. Mimi vile nilitoka hospitali nikapata nishapewa notice hata nafaa kuhama. Sina kwa kuenda na ni siku 3 tangu nitoke kuzaa. Niko na msiba. Sijui hata nimeachwa heartbreak sasa ndo imezidi juu kwa juu. Hey. Nilishikwa na stress mpaka kulia ikaisha. Sasa niko zile za unajua naweza muua. Unamuua ufanye nini? Unamuua uanze wapi? Wewe mwenyewe hapo ulipo ukaenda kurusha ngumi, tumbo inafunguka. Sikutolewa hiyo pamba hiyo siku. Nilienda nayo nyumbani. Sikuwa nimesikia. Nini Ganjoni sikuwa napewa madawa mzuri. Juu nililazwa Makadara 2 months, vile nililiziwa, nikienda kujifungua nikaambiwa hospitali mzuri ni Ganjoni. Sasa hapo ndo nilizaa Ganjoni, mtoto akaenda Coast General. Na mimi nikabaki Ganjoni. Hivyo. Ndio maybe ingekoroga mtu.
Mm.
Hivyo. Sasa vile nimerudi nyumbani kwa. Sasa juu naambia Mungu, nilikuwa naambia Mungu, sasa juu nyumba imefungwa, unataka aje na mimi? Nikuje mbinguni, tuishi sote. Wewe, mimi, mamangu, sote.
Mhm.
Juu nikikuuliza swali hunijibu. Bradhangu ameshikwa jela. Hajatoka for the last 5 years, hajatoka. Brother sistangu ndo huyo. Ameolewa. Amezaa watoto, watu wa kwetu wakaanza kusema wanakaa monkey. Sistangu watatu ndo huyo alianza biashara ya kahawa ikaanguka. Hatujui sababu. Fourth born amejaribu, inshallah Mungu amemjalia mashallah, kapata bwana mzuri, amemweka. Ameacha ndoa ya miaka 11 for no reason. Sasa mimi unanitakia aje? Basi niue, basi niue na mimi nifuate mamangu badala ya shida mingi mingi. Nilikuwa nakosoa Mungu sana. Siku moja nimekaa kaa, nikabishiwa mlango, kaambiwa unafaa kutoka. Mtu nilienda kupigia magoti ni huyo babake mtoto. Kamwambia ni sawa hatuelewani. Lakini nilikuwa tu naomba kama kwenu. Hiyo sasa hata si eti siku mingi, ni siku ya 4 niambiwa nafaa kutoka.
Mhm.
Nikaambiwa, nikaenda nikampigia magoti, ambia tu naomba tu kwa kulala. Kwa kulala tu.
Mm.
Kuna sijui kwa mateja, kuna mahali mateja walikuwa wamepewa kwa kuishi free.
Mhm.
Tulichukua vyombo zangu zote, tukaenda tukiweka huko kwa mateja. Nikaenda kukaa na mamake. Nilikaa na mamake only 1 week. Nikaona siwezi, nikajitoa ile karatasi inakuanga hapo. Kumbe tumbo haikuwa imepona. Ilikuwa imefunguka na sijui. Sina pesa, sina chochote. Kaanza kumeza tu Panadol tu painkiller.
Mhm.
No, ukiangalia unaona inarudi sawa, inarudi sawa. Akasema alhamdulillah, napona hata kama si vile, nasikia maumivu lakini ni sawa. Mimi nilitoka tena. Bado niko na simu, si eti sina simu. Lakini sijua za mkopo mara imefungwa huna pesa, unakaa hivyo. Nikaenda Mtwapa kutafuta kazi. Hiyo wakati sikuvaa nguo mrefu ama fupi, nilivaa normal. Nikaenda kutafuta kazi. Hiyo ni wiki ya 3 tangu nizae.
Mm.
Nenda kutafuta kazi. Nikapata agency, si agent, agency. Hawa wa kupeleka wasichana kazi. Si Saudia, hawa wa kufanya Kazi ya nyumba, unataka msichana wa M-Pesa, wa boutique, hao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia mimi niko na kazi, mimi nao kazi nitakupa ya boutique kwanza. Nikamwambia haina shida, mimi nitakuwa nimeshukuru sana. Hata nimetoka kuzika mtoto wangu na huyo mwingine bado ni mdogo, hata hajaongea vizuri. Akaniambia twende nikupeleke mahali. Alinipeleka Shanzu, tukaingia kwa guest house. Nikamwambia saa hii kufanya tendo ya ndoa ni ngumu, juu tumbo haijapona. Hata period za huu mwezi hazijapatikana hata tangu nizae.
Mhm.
Na maziwa imejaa. So siwezi. Kama unaweza nisaidia na kazi, mimi afadhali nikipata mshahara wa kwanza nikulipe. Akaniambia hapana, nataka hiyo kitu bwana. Alilala na mimi. Vile nilivua bra maziwa inamwagika. Nimelala hivi, maziwa inatiririka hivi. Na haogopi. Vile alilala tu na mimi, akiinuka nikisimama, tumbo hapa juu kote kulifunguka. Ilibidi najishikilia hivi nasikia kamba inakatika. Yaani nasema hii ngozi ya juu hii yote ilifunguka. Nikarudi hospitali, nilipewa dawa za bure. Juu sina uwezo. Nilipewa dawa za bure, hakuna mtu niliambia mtu amelala na mimi. Nilienda tu kulilia kwa nyumba. Hiyo nyumba na ni hiyo nyumba ya mateja. Kuna mbu hivi, hakuna choo na hakuna stima. Kasema hapa hata kama sijipendi sijui nitafanya nini. Sijui nitafanya nini. Nilimtafuta huyo huyo Mkisii. Nikamwambia tu anihurumie. Hata kama ni 1,000 atanisaidia nayo ama anything. Akaniambia mi pesa sio shida. Yaani mimi sikutaki wewe ni shida tupu. Kwanza malaya sura mbaya. Hata sijui ni nini nilikuwa nakutafutia. Akanitumia 3000.
Akulishe matusi lakini akupee pesa.
Alafu akupee pesa. Akanitumia. Nikasema haina shida.
Ni maisha kuwa desperate.
Niko desperate kabisa.
Yeah.
Akasema haina shida.
Mhm.
Kitu ya kwanza nilikimbililia ni dawa ya maziwa.
Mm. Kukata.
Kukausha maziwa.
Mhm.
Ndio nipate kulala na wanaume vizuri bila maziwa. Umeelewa? Juu sina rent kwenye nimewekwa ni store. Umeelewa? Ni store. Nimewekewa vitu. Mwezi uliisha tu, sikulala na mtu mwingine kwa huo mwezi. Tumbo ikarudi sawa. Bado unasikia umbichi, ukiguza hivi, unasikia bado ni mbichi. But hujapona.
Mm.
Juu ukiona, umepona.
Mhm.
But ndani ni kidonda. Ah, mimi nilisema nitalala na wao hivyo hivyo. Mtu wa kwanza nikalala naye akanipea 1500. Nikakaa kama wiki 2 hivi nikapata mwingine akanipea 2000. Nikapata mwingine akanipea 1000. Nikazishikanisha. Kuzishikanisha nikatafuta bedsitter. Kiembeni huko ndani ndani huko ndani hata ndani sana. Katafuta karoom ka 35, bedsitter 35 mzuri sana. Nikakaa huko one month. Kapata kazi ya bar. Kupata kazi ya bar, sikukaa. Customer akakuja. Akaanza, mimi nilikuwa naongea na simu, akaanza kuongea matu. Hawa wasichana hapa Kings wanakuanga wachafu sana. Hata siwezi watomba, ni wachafu sana. Maumbwa sana. Sasa unaniambia saa juu ni table, mimi nilikuwa nimekaa hapo, ni customer, so tumemkalisha tukingoja customer wengine. Nikamuuliza kwani mimi unaambia? Akasema mawaiter wote wamekuja hapa, wanakujanga wanalala na watu wanatoka hapa na ukimwi. Okay, sawa, mi si mmoja wao. Kama nishawahi lala na hata na mdosi, sijafikia kugonjeka. Akaniita umbwa. Mimi ile hasira nikakata simu, nikamgonga na chupa ya Guinness. Kafutwa kazi. Karudi tena barabarani. Sasa hapo na hapo nikaamua. Unajua nini? Sifanyi kazi na sitaki kujua. Nilianza kulala na sikia mtu yote, nimechoka. Sasa ukumbuke ule kijana aliacha kama amenifanyia madharau na ni one month tu imepita. Sasa ni mwezi wa pili. Sasa huu ni mwezi wa pili naomboleza. Mwezi wa tatu ukaingia. Nikapata kazi ya kashia. Hiyo kashia si kufanya.
Nilifanya I think one week. Nikakataa kulala na huyo mtu. Juu alikuwa Mkisii. So nilisema Wakisii hata kama mnanipea kazi ya benki acha ikae. Sitaki. Ndo nilisema sitaki. Mimi si hata nilikuwa naambia Mungu mimi siku utanisikia na Wakisii hata tunapiga story na wao, mimi na huyu ni Mkisii. Niko radhi mtu tu atoke from nowhere aniue. Sitaki mambo yao. Sasa huyo mtu akaniambia yeye mi ananipea kazi ya kashia na analala na mimi. So first ananitest kwanza if ninaweza kufanya kazi ya kashia. Akiona nafanya mzuri, sasa ndo niende tufanye ile mambo, aniingize kazi, na nilikuwa nikilipwa 10,000. Nilifanya tu hiyo kujaribu, saa mimi na yeye najifunza hapo kutumia kompyuta. Ikifika kufanya hiyo kitu nikaachana naye. Hapo hapo huyo kijana akanipita na msichana mwingine, roho ikakatika. Nikasikia kukufa. Juu sasa 3 months ushani replace. Ndo nikikuja kuchunguza alini replace nikiwa na mimba already. Na vile sikuwa najua. Nilisikia tu roho yangu ilinama. Na kuanzia hiyo siku mwili wangu ikajifunga. Like literally ikajifunga. Feelings zikaisha, kupendana kukaisha. Mi nikaanza sasa kulala na kila mtu na kunywa pombe. Yaani like mtu hata akiniitia pombe, nikupe hii glass tu ya pombe nikupe hivi, nilale na wewe nikuwa sawa. Yaani najaribu kama inatoa machungu ndani yangu. Haikuwahi isha. Ninakasirika nalala na kila mtu niko hivi. Yaani sijui nitaiita ni depression ama ilikuwa trauma. Zote mbili zilinishika. Niliambia Mungu sasa hata wewe umekuwa too much. Fanya vile unataka na mimi. Si uliamua hutawahi nisikiza mimi nikikuomba najiachilia. Unataka kunipa magonjwa? Nipe. Unataka kuniua? Nipe. Hata watu wengi wanasemanga nitakufa kama mamangu. Acha nikufe. Hivyo ndo nilifikia hapo. Siku moja nimekaa, msichana wa huko kwenye nimezaa sasa, nikasikia ameenda Saudia. ID ikaniingia kichwa. Nikasema by the way, nimefika 18 juzi. Imagine hiyo time ndo nimefika 18. Wallahi, niliingia 18 huo mwaka. Nimefika 18. Acha nikachukua ID sasa. 2023 hiyo nimeingia 18. Nikachukua ID mbio mbio haraka sana. Hata pia mimi niende Saudia nione kama hizi stress, trauma, depression zote zinaweza isha. Nilivyochukua ID nikaambiwa mpaka mwezi mmoja, nilingoja ID 2 months. Hizo 2 months nilikuwa bado nazurura na watu. Sitaki kujua, sitaki kutulia, sitaki anything na sijai kuwa na rafiki mwingine. Na tulikuja kuchunguza mpaka alikuwa amelala na rafiki yangu. Ndio maana aliniona mimi si mtu. Mimi kuzurura hiyo kuzurura, ID yangu ikatoka. Vile ilitoka, nikaamua unajua nini? Sikai tena na Mombasa. Mombasa hiyo trauma mmenionyesha, I'm done with you. Nilichukua vyombo. Nilichukua vyombo nikauza. Vile niliuza nikaingia Nairobi. Nikasema hope Nairobi itanikubali. Maybe destiny yangu haikuwa Mombasa. Nikaingia Nairobi. Kapigia, ona yule msichana alinitorosha nyumbani. Wifi yake mamangu. Nilimpigia simu. Kamwambia, hey, Mary uko wapi? Mimi nimekuja Nairobi City. Wasemaje? Kuja. Akaniambia kama nakuja uninunulie kamnyweso, mimi nakuja. Sasa ujue nimeuza vitu zote Nairobi, mtoto nimemwacha huko huko. Nimekuja Nairobi na only 18,000 ama 16. Kwa kidogo sana. Vile huyo aunti yangu alikuja sijui inaitangwa Young Club Town, Young Club Town. If unaijua iko town katikati, karibu na Konja. Tukaingia hapo.
Amini usiamini, tulikunywa hiyo pesa yote. Asubuhi niliamka nikajipata na 350. Na nilikuwa nimekaa kwa room hii inaitwaje, guest room.
Mhm.
Ndo nilikuwa nimekodisha, so nilikuwa nalipa 500 daily. Nilikuwa nimekaa huko siku 3. Sasa the following day naamka na napata niko na 350. Watu wa usafi wakakuja nikatolewa nje juu pesa nilikunywa zote, sina hata 5 bob.
Mm.
Katoka nje. Hiyo 350 nilitumia kama fare. 80 bob nikalipia simu. Fare nikachukua kutoka town mpaka Ruiru. Sijui naenda wapi. Nilipanda tu gari random. Hata nilikuwa nauliza gari za Ruiru. Juu kitu ya kwanza nilikuwa nimesikia Nairobi ni Ruiru bypass, Thika Road. So nilikuwa nasikia hizo vitu nilikuwa Mombasa. Nikatafuta gari nikasema niweke Ruiru. Nikapandishwa Rofa. Sasa huyo mwenye gari aniuliza unashuka wapi? Ah, Ruiru. Tushafika Ruiru. Ni Ruiru wapi haswa? Niweke tu hapo mbele. Kashuka hapo mbele Gwa Cairo. Nikaanza kuulizia kuna mahali naweza pata nyumba, naweza lipa daily 1000. Juu saa hii nimehamishwa huku, sasa inabidi niseme uongo.
Mm.
Nilikuwa naongea na mama, kaniambia yeye iko ile nyumba pale inanga agent, enda hapo Goshen. Nikaenda Goshen, nikaongea na kijana caretaker, akaniambia waweza kaa, ujue mbele nyuma nimekuja Nairobi niko na nguo tu.
Mhm.
Akaniambia unaweza kaa. Ni how much? Bed sitter 7000. Kwa maisha ni juu. Na nilikuwa najiambia, ujue kukula ni pesa, kulala ni pesa, nafaa kulipa nyumba 1000 daily.
Mm.
Hizo ni siku ngapi ndo nifikishe 14,000? Sijui. Nililala kwa kabati, kwa kabati ile ya manguo. Juu sina kitanda, sina anything. Niliendea nguo zangu town, nikakuja kulala huko kwa kabati. Kaingia site, tafuta tafuta wanaume, kakosa. Siku ya pili tafuta tafuta wanaume, kakosa. Siku ya tatu the same, nikapata. Kupata, sitasema ni wa wapi, nikapata.
Mm.
Huyo mtu alifanya nijichukie. Vile nilivua nguo, sasa hii mwili yako nayo. Mpaka nikashangaa mwili yangu ina, hata sina shida uko na, sijui uko na mwili mzuri lakini kuna kitu sijapenda. Kalala na mimi akaniambia shika tu enda. Hivyo. Mpaka nikajiuliza kwani niko na mwili inakaa aje? Iko aje hii yenye mtu ameniambianisha hivyo? Nikakuja nikapatia huyo kijana 1000. Nikamwambia ni kwama na hii kwanza nijue kwa kujipanga. Nilikuwa niko rooftop juu hakuna network huko chini. Kijana mwingine akakuja, alikuwa anaanika nguo akanisalimia. Kunisalimia hapo na hapo tukaanza kuongea. Simjui siku mbili tatu hivi nikalala kwake. Siku ya nne kaenda na nguo zangu, nikakaa huko 2 months. Sasa vile tumekaa mazoea mazoea mazoea, ujue sasa ujue namwambianga natoka kidogo narudi, toka kidogo narudi. Ule caretaker nilimpeanga 2000 ya macho juu nilikaa kule na sikulipa. Nilimpeanga 2000, mwambia shika hii uende ukunywe keg, at least usione kama nimekubeba ufala. Nimehamia huku kwa rafiki yako, tuone kama tunaweza saidiana. Akaniambia ni sawa ndo vizuri. Sasa vile tulikaa mazoea, I think hajazoea kukaa na mtu, akaniambia mimi sikutaki tena na nakutaka jioni ukuwe umetoka huko. Imagine ni saa hii na umeambiwa jioni ukuwe umetoka. Niliingia kwa site yangu as usual. Juu mimi nilikuwa niko heri nikose kukula na nisikose data. Juu nikae kwa online kwa site kila saa. Heri nisikose kukula. Naingia kwa site yangu, nikapatana na mtu hiyo hiyo siku, ilikuwa on Sunday. Nikaenda nikalala na yeye akanipea 1500. Jioni around 4 ama 5 nikaingia Ruiru, achana na Gwa Cairo, nikaingia Ruiru kwa footbridge. Nikazunguka, nikazunguka, pata nyumba za mabati. Vile nilipata nyumba za mabati nikapata wanalipisha 2500.
Na niko na 1500 na hakuna deposit. Sema alhamdulillah, afadhali. Nilimwambia shika hii 1000 nitakupea kesho, liwalo na liwe nitakupa, we shika. Nikaenda kule kuchukua nguo zangu, kachukua nguo zangu nikasahau na begi, sikushughulika nao, nikakuja kaeka nguo zile nguo. Sijua ukishazoea kukaa Mombasa lazima ukuwe na maleso. Mimi nilichukua leso zangu kama sita na baby shower ya mtoto mwenye alikufa kaitengeneza, na hiyo ndo ilikuwa kitanda. Na nyumba sina hata kikombe, sina hata maji, sina. Hiyo jioni sasa around 8 nikapigiwa simu na mtu nilikuwa nimepea namba site. Oh, Faith uko wapi? Niko Ruiru. Si ufanye hivi, leo nataka tupatane. Ah, na si vile tulikuwa tumeongea 2000 hivyo hivyo. Ah, mimi haina shida. Nikisikia mahali na ujua niko na deni huku, nataka nimalizie ni sawa. Akanipea hiyo 2000, kalipa nyumba. Kesho yake nikarauka, nikaenda town kutafuta kazi hapa Nairobi. Kapata town Urban Restaurant. Kupata sikufanya one week. Nilishikwa na kanjo. Juu walikuwa unauza chai nje na ilikuwa ananiongelesha vibaya juu eti mi sijui kwa nini. Juu mi ni mgeni sijui. Sa kila mtu alikuwa achana na huyu, achana na huyu hivyo. Alafu wanakupush kando, yani unakaa kama umejitenga na si wewe umejitenga. Hawataki kuongea na wewe, kuongelesha mtu anakujibu vibaya hivyo. Yani mtu anakuchukia for no reason. Nikashikwa na kanjo siku ya kwanza. Siku ya pili nikarauka kazi, nikaambiwa leo ukikosa kufikisha target haupewi fare na hakuna chakula. Kang'ang'ana mimi mpaka naenda mpaka huko sijui CBD ama ndo wapi kuuza chakula. Nikarudi nikafanya siku mbili tatu, nikaona hii imenishinda. Kanjo tena, hii siwezi. Karudi nyumbani. Kurudi nyumbani huko huko nakaa nyumba empty na hakuna mtu anajua. Not unless nitoe sauti wa kujirudie. Sasa nilikuwa niko hivi pole pole. Nikapigia sistangu simu sasa mwenye alikuwa anaishi na mtoto wangu, nikamwambia naweza kuja? Ah, waweza kuja. Mimi huyo nikachukua pesa nini gari Mai Mahiu, kashuka Mai Mahiu. Nikamwambia acha nikwambie Sharon, mi nakufa. Ni nini mbaya? Ah, kwangu sina hata kikombe ya maji. Unaweza nisaidia aje dadangu? Eh, mi siwezi kusaidia sahi. Kitu naweza kusaidia nao ni mattress na carpet, na zote haziko sawa, zimeraruka. Hiyo mattress alinipea, yani mattress unaweza ikunja hivi kama hivyo, na carpet imeraruka. Nikamwambia nipe, nipe, nipe. Nilienda nazo hivyo hivyo. Alafu sasa akanipea na bedsheet. Sasa unaona ukifunika na bedsheet vizuri hakuwezi onekana. Akanipea. Nilizitoa all the way from Mai Mahiu mpaka Ruiru zote. Nikakuja nikatengeneza kanyumba vizuri, nikanunua hizi carpet zinakuanga ngumu zile za makaratasi, nikaeka hapo chini, nikaeka na hiyo carpet juu. Nikaanza hivyo nikidhani eti nitaenda mbali sana. Nikaanza hivyo, kazi nishaacha. Ikiwa around November ama August, hiyo kulala na watu nilijipata na mimba ingine, achana na ile mtoto alikufa. Niko na mimba ingine na sijui ni ya nani, siwezi kuambia hata sijui ni nani. Kukiwa around August, nikampigia sister yangu tena simu, "Oza, mimi huku niko na mimba, tena kila saa nkuzaa, huogopi?" Nikamwambia hebu nikuje tuongee. Nilikuwa na simu ya mkopa. Ya mkopa nilikuwa nishamaliza kulipia almost. Niko mali uko almost nimebakisha kama 2K. Ndo nikasikia wanakopeshananga pesa, nikakopa 7000. Kashuka kwa sistangu. Mwambia niko na mimba. Hebu tuende tuangaliwe. Kupima mimba, 6 months. Na sijui juu for the last kutoka nianze kuzaa kupata period kwangu ni I think hata sijai.
Mm.
Nimepata tu period nikiwa na miaka 13. Hizi zingine tangu nianze kuzaa period ni dot kwisha, dot kwisha. Sasa nikasema hai, nitafanya nini? Baba ni nani? Sasa ilibidi nianze kutafuta hao wanaume wote. Kila mtu namwambia mimba ni yake, kila mtu. So akaanza kunitumia pesa za abortion. Siku hesitate, nilienda nikafanya abortion vizuri sana. Mtoto kichwa ikakwama huko ndani. Hey. So alitoka hivi huku kuko hana kichwa. Hey, kichwa ilikuwa imekwama ndani. Juu nilikuwa almost kukufa, damu ilimwagika. Mtoto kichwa haitoki hapo kwa njia. Yaani sijui naweza ieleza aje. Nilikuwa niko bado kidogo tu. Juu vile nilionekana wakiniangalia walikuwa wanasema huyu akiokoka ni basi, hatujui. Huyu kichwa imekwama niko hivyo. Naambia tu Mungu tu. Naona hii kichwa ikitoka sitawahi rudia. Nisamee, nimetoa mtoto na nimeua, lakini sitawahi rudia tu. Naomba tu unisamee. Mtoto alitoka wote. Before tukuja kurealize walikuwa wawili.
Hmm?
Walikuwa wawili.
Wapata?
Mmoja hakuwa anaonekana vile, ni kama vile mmoja alikuwa ana nguvu kuliko mwingine.
Mhm.
So mmoja alitoka kama placenta, anakaa placenta. Ndo daktari alikuwa anaona ni wawili. Mimi sikushughulika. Nimwambia nini, sasa tukapewa mzigo wetu. Huyo hao watoto ulipewa, unaambiwa enda utupe. Huku tukitupa tashikwa juu ya kutoa mimba. So tulipewa na sisi tukaenda tukaflash kwa choo. Mimi na sistangu. Tulienda tukaflash kwa choo. Sistangu wote wawili. Na walikasirika sana niliwataja.
Mm.
Wao ndo walinisaidia na wao ndo damu yangu, sina otherwise.
Mm. Yeah, sure.
Tulienda tukaflash kwa choo. Nikarudi Nairobi nikadhani saa hii si nikae tu please aki nitulie. Sikutulia, nilirudi tena kulala na wao.
Mhm.
Sasa hivi vile ilifika iliingia 2024. Nikaamua saa hii I surrender, silali na wao tena. Hata inyeshe isinyeshe silali na. Nikatafuta kazi, nikapata kazi ya bar. Nikafanya hiyo kazi, ujue mtoto nishaletewa, niko naye Nairobi. Nang'ang'ana na yeye, namwachia daycare, nalipa 200 per day, naenda kazi, naenda kuzurura. Sasa kuna siku nilikuwa naleta mwanaume kwa nyumba, naficha mtoto kwa jirani, namlipa 200. Hivyo. Nikaamua sasa saa hii ni hivyo. Nimechoka. Acha saa nione kama naweza fanya kazi iende mbali. Mimi nimepata kazi mwezi mmoja nikafanya, nilifutwa for no reason. Huwezi fanya hapa Kamakis. Nilifutwa for no reason, nikasema ni sawa tu, haina shida. Karudi tena vibarua, vibarua, vibarua. Nikaona I think we hii maisha ya vibarua sijazoea. Nimezoea soft life. Kulala na watu pesa haraka haraka hivi. Ama nirudi huko ama niache. Ile harakati ya kurudi huko ndani. Nikapatana na kijana mwingine. Vile tulipatana na kijana mwingine akaniambia, oh, mimi ni mzuri, sijui nini, nimekupenda ulivyo, sijui nini. Kumbe bibi yake ako Saudi Arabia, ananiambia mimi ni mzuri, tunaweza ishi pamoja. Vile nilijua tukakosana, tukaachana. Nikapiga simu Mombasa, hello bwana nishachoka kulea sasa, kujieni huyu mtoto. Kamrudisha Mombasa, nikarudi Nairobi peke yangu. Nikasema juu niko peke yangu, maybe sasa naweza zurura kidogo. Nilizurura mara mbili tatu, nikaanza kukuwa na inaitangwa aje, in hormone balance ama inaitwa aje?
Mhm.
Natoa matiti, maziwa inatoa matiti yaye.
Mm. Mhm. Mm.
Matiti inatoa maziwa zote, sioni period na sina mimba.
Sign moja. Mm.
Nikienda hospitali, hormones hazija balance. Kwa nini? Uko active kwa sex sana, ndo niliambiwa. Eh? Na ukiendelea hivyo inaweza lead to kukua infertile. Sasa, hey, ah. Nikae nitulize hii kitu yangu, otherwise hata itakuja kuzeeka ikiwa ndogo. Ndo nilikuwa najiambia ni hivyo sasa. Ushalala na wao na hizo pesa zote, hakuna kitu nishainunua hata peremende.
Haja kusaidia. Mm.
Juu napiga mahesabu, mtoto wangu tumemlea na nguo za kuomba. Neighbor, huyu amekuwa mkubwa, si utupee hiyo kasuruali ni ndogo already. Valisha wako. Hivyo ndo amelelewa. Nimekuja nimekaa sasa, nimetulia, we sizunguki tena.
Mm.
Hiyo time niliamua I'm done, sizunguki tena. Kapatana na kijana mwingine, vijana wa 20 years, ka moving na yeye, tukakaa maybe kienda sana miezi 5 6. Hiyo saa nilimove in na yeye juu sina rent, sina kwa kukaa, na yeye hana kwake, mimi ndo anaweza kaa na mimi.
Mm. Mm.
Alikuwa anaishi kwa aunti yake, so ilibidi ya move in na mimi.
Mm.
Akatafuta bedsitter tukakaa sote. Tuingie huu mwaka sasa, huu tunaongea kwa huu mwaka. Siku moja nimeamka nikapigiwa simu Mombasa, tuma pesa fees. Nikatuma, vile nituma fees wakakula. Kaniambia utume pesa ingine, hiyo ishatumika.
Mm.
Nilikaa chini nikalilia Mungu. He, utanitesa mpaka lini sasa wewe?
Mm.
Yaani natoa Mungu makosa. Niliendea mtoto wangu na hasira, kakuja nikakaa naye. Kukaa na yeye mambo ikakuwa ngumu. Mi mpaka nilikuwa naomba chakula kwa neighbor. Tulikuwa tunadhani mtoto amekuja na nuks maybe. Umeelewa? Kijana aliamua siku moja ni kupack na kuenda, akatuachia nyumba mi na mtoto. That is February.
Mm.
Akaenda zake, kabaki mi na mtoto. Hakuna kitu ingine so far nimekuwa nikifanya. Kaamua kuokoka, kwenda kanisa.
Mhm.
But at first before niende kanisa nilienda kwa Wilson tukaongea hiyo kitu initoke. Hiyo kitu haikunitoka yote, bado huwa niko na hasira, lakini at least ilinitoka kidogo juu sijawahi ambia mtu.
Mm.
Niliamua kuokoka, nikaenda kanisa, nikaokoka. Sasa mbele ya watu nikaokoka. Vile nilisema niombewe, nikaambiwa baadaye. Sasa hiyo baadaye nikaenda service zote zimeisha, nikauliza naweza ombewa tafadhali? Nikaambiwa hapana. Niliokoka pale JCM. Niliambiwa huko mpaka ukuwe member ama ukae huko 3 months ndio uombewe. Na mara ya pili nikasema sitakufa moyo. Wajua kuongea na Asha, Asha haitakusaidia. Mimi nataka kuombewa, hata sitaki usaidizi mingi kama kuombewa.
Mm.
Mara ya pili nikarudi juzi, kwambia naweza ombewa, nataka tu nifanyiwe deliverance.
Mm.
Kama kuna vitu huwa zinanifuata nyuma zinitoke.
Mhm.
Hii spirit ya rejection kwetu iziishe kabisa. Nilitukanwa na Asha, au mama wawili hapo nje wanapikanga. Nilikuwa nimeweka namba yangu kwa Wilson.
Mm.
In case mtu akiwa na kazi anaweza niitia kibarua, anaweza niitia. Watu wamekuwa akiniita, anataka mtu, anataka bibi. Sitaki bwana, nataka kazi.
Mm. Safari nzito, ndefu, yenye machungu. Safari unaicheka lakini yote nzito. Pole sana Faith. Najua kwamba bado ungali na imani kwamba mambo bado inaendelea.
Imani.
Right? Niko na imani kwamba vitu zitabadilika.
Kuwa na tumaini kwenye maisha. Hata kanisa ikikukataa, Mungu hataikukataa. Kitu cha kwanza tunaambiwa kwamba usiaminie kanisa, muaminie Mungu. Mwanadamu atakukataa. Your brother, your sister, your father, your mother may leave you, lakini Mungu pekee hataikuacha. Because God akona reason kubwa mbona hiyo time ukaenda kufanya abortion ungekuwa umekufa na watoto wako, lakini watoto ndio walitoka, we ukabakia. Na maybe mtu anaweza kujudge mbona ulitoa wale watoto. Kwangu mimi kwanza, kabla ya hiyo, hope mtu amesikiza story yako, amesikiza safari yako kuanzia part 1 hadi part 2. So my viewer, I know you listening to us very well. Mambo ambayo umesikia, safari ambayo amepitia, alifika mahali kuweza kutoa ile mimba. Kwangu mimi naona ni ile hali ambayo ilikuwa imekufikisha mwisho. Faith, unaona kwamba nitaleta tena hawa watoto ama nitaleta huyo mtoto, atakula wapi? Redi huyu mmoja ni shida, anashinda akizunguka, hajapata mapenzi ya mama, hajapata mapenzi ya baba, ameshinda akizunguka. Je, hawa nitapeleka wapi? I'm sorry for that, okay? So I'm sorry also for the church ambayo ulikuwa unaaminia kwamba itakusaidia pia wakakureject.
Kuna mahali nimesahau huyo mwenye pasipoti yangu.
Aha.
Sija, nimesahau hiyo pasipoti. Niling'ang'ana whole week, mi nimelala na wanaume for a whole week, sipumziki. Yani nafika kwangu nabadilisha nguo kuwa nimetoka, nikaichanganya yote ikakuwa 16,500. Nikaenda kuchukua passport Embu, vile alikataa nayo Susan nako hapa Ignite Roasters. Aliniambia siwezi nirudisha mpaka nimlipe 15,000.
Mbona? Why?
Anasema alinisomesha. Ni sawa nilisoma. Analisema alilipa accommodation. Mimi sikulala shule na sikukula shule. So sijui ni accommodation gani.
If the company of Ignite mnanisikiza, jamani, mrudishieni dada yetu passport yake, manake safari ambayo aliweza kutafuta pesa kuweza kuipata ile passport, alitumia njia ambayo ni nzito sana kuweza kuipata. Wewe unayekaa na yeye na ile passport yake, kwako wewe unaona ni raha, unaona unamtesa, lakini kupitia kwa story tangia tuanze part 1, part 2, umesikia yale yote ambayo amepitia ndani. Amelala na wanaume wengi sana, ile passport akalala na wanaume wengine wengi sana kuweza kuichukua, alafu wewe na raha zako umeichukua, umeenda umeiweka kwa ofisi yako pale chini. Umesema kampuni inaitwa Ignite Company.
Ignite.
Ni kampuni ambayo inafanya nini?
Inasafirisha wasichana.
Inasafirisha wasichana. Jamani, mfikieni huyu mwanadada muweze kusikizana, mumrudishie ile ambayo ni passport yake. Kama kuna mtu anatuwatch saizi na unajua ile kampuni, jamani, saidieni huyu mwanadada arudishiwe ile passport yake. You dreaming or you thinking of kwenda majuu? Bado unafikiria kwenda majuu?
Hata sijui, jua kama nisharuhusu. Jua wamekaa nao miezi 9 na imemaliza mwaka.
But wewe ungali na lile tumaini la kwenda kutafuta at least mahali ambapo utatuliza.
Mungu akinijalia ni sawa.
My people, if you are there, let's help Faith. Faith, mimi naweza taka uende majuu, upige miaka yako 2. Faith, uko na miaka 20 saizi ama 21?
Nimeingia 21 leo.
21 today. Faith, nataka if possible ungali mchanga, uende majuu, upige miaka yako kama ni 3, kama ni 2, it's enough for you. Pata pesa ya kusomesha mtoto wako, ukitoka kule kuja utafute biashara uweke. So today on my Show Me What I Want, I want people who will sponsor you to get your passport, upate kazi ng'ambo, kazi ambayo ni legit. Femi, naona time level yenye imefika, enda ujaribu maisha ya nje. Afadhali uende uoshee Mwarabu vikombe ukiwa in peace for 2 years, ukirudi mambo itakuwa imebadilika. Na at the same time kuwa unajiombea pia wewe mwenyewe,
Saa zingine unakufa roho. Jua kama saa hii Mtu anakuitia kazi, anakuambia mpaka alale na wewe.
usikufe roho.
Mwenyewe watafuta kibarua, hicho kibarua ndo ufanye mtoto ako skuli, mtoto akule hapo hapo, ndio mnalala hapo hapo. Tuliachwa na rent, hatukuwa tumelipa, nafaa kulipa. Unaelezea mtu hivyo anakuambia mpaka alale na wewe ndo akusaidie.
I think mahali imefika, nimekuambia kwamba usikufe moyo. Already ushafika on Tales by Titus 254. This is a big family. Hapa ni nyumbani ambapo tuna accept everybody. Urembo wako watu wasiuchukulie advantage. Wacha urembo wako ikusaidie kuweza kuinua maisha yako in a correct way, right? Hapa tuna accept everybody. So feel at home, okay? So nataka to all those people wenye wamekuwa wakikuwatch kuanzia part 1, part 2, you people, Tales family, nawapenda sana. This is the moment we want to transform Faith life. I want Faith to give us her number, and through that number nataka tumsupport. Wewe ambaye unapenda kutafuta hawa wanadada, kwenda kwa streets ukizunguka na hawa wanadada wa street, sijakutuma ukuje umtafute Faith. Wewe na mapepo zako zipeleke kule. Nambari ambayo tunaipeana kwa sasa ni nambari ambayo nataka tu transform maisha yake Faith, maisha yake aweze kubadilika, apate nyumba nzuri, aweze kukaa na mtoto wake vizuri, na ikiwezekana Faith tumsaidie aende ng'ambo. Wewe kama uko na yako unafikiria, I'm repeating this, kuna wanaume ambao mko na tabia mbaya kwa show yangu. Jamani, kama unajua kwamba unanisikiza, please don't use this lady. Usimpigie simu kumwambia tena akuje mlale na yeye, tafadhali. And Faith, don't accept. Tales family, sisi hatukubali hivyo. Tuko hapa kusaidiana maisha, right? Kutransform maisha yako tuweze, yani mahali penye umekuja roho yako ikuwe free. Hatuko hapa tena kukurudisha kwa zile shida. Mtu asikupigie simu uende kwake. It's only akitaka uende kwake, chukua rafiki yako mwenye uko naye karibu, mwambie tunaenda mahali fulani, mkutane kwa hoteli mahali fulani, kama ni kazi akuandike. Mambo ya kulala na wewe Faith, hao wote imetosha. It's your time to change your life, okay? Tupe nambari yako ya simu.
0701 802 332.
Rudia tena.
0701 802 332.
Majina kamili?
Faith Waithera Wairimu.
Wa Faith Waithera Wairimu. Alright. Maybe Faith, tukimaliza, kwa wale ambao wanakutazama, maybe like single mothers like you, nini ambacho unaweza taka kuambia?
Wasizae tena.
Alo,
He. Mimi saa zingine imagine si urongo kuongea mbele ya Mungu. Huyu mtoto nimekuja kumpenda I think huu mwaka.
ulikuwa unamchukia?
Vibaya sana. Yaani hata nilikuwa naambia. Saa zingine hata huwa nakaa chini nasema hata singewahi zaa. I wish singewahi zaa.
No, no, don't regret, okay?
Ndio, yani saa zingine ukiangalia pia na shida, unapitia shida juu chini usiku na mchana, unachoka mara mingi. Unaelewa? Mimi siwezi advice, sina advice juu mimi sijawahi shikwa mkono na mtu. Nimeishi kuwa peke yangu, mimi, wanaume, mimi, mtoto. Hakuna wa kunishika mkono.
But this is the correct moment, all right? On Tales by Titus 254, tuko na wewe. Safari, tuko pamoja, tunaanza safari mpya ambayo niko sure kwamba maisha itakuwa ikibadilika, alright? Every time tutakuwa tuna keep on kucommunicate until niko sure kwamba kuna mtu anakuwatch saizi atakushika mkono Faith, na utakuwa tena na furaha na kupenda maisha tena kwa wakati mwingine, okay?
Hope so, juu mimi hata sijai experience kupendana.
Utapendwa.
Naisikianga na nyinyi.
Utapendwa. Sio lazima upendwe na mwanaume, lakini sisi kama Tales Family tunakupenda.
Acha mapenzi ya mzazi.
Starting with me, nakupenda. Right? Yeah. So, umesema nambari ya simu ni
0701 802 332.
332 Faith Wairimu. Alright. Faith, ulikuwa umesema ni nini saizi unataka kwanza uokolewe kwanza, kitu ya kwanza saizi?
Deliverance.
Deliverance. A correct deliverance. Si ile deliverance kama yule mganga.
Hapana.
Tunataka ile ya mbinguni, alright? Asanti sana Faith kwa kuweza kujitolea kuweza kushare story yako na Wakenya, na kwa kweli imekuwa story ndefu ya machungu, na pole sana kwa safari nzito.
Licha ya kwamba unacheka, kumaanisha kwamba kuna tumaini pale mbele. Right? Asante sana kwa viewer wangu ambao umewatch show yake Faith kuanzia part 1 katikati na hadi tamati. Leo hii tumeweza kuifikia mwisho. Nambari yake Faith nimeweza kuiweka pale, unaweza mpigia kuweza kuongea na yeye. At the same time unaweza mpigia kumpea tumaini kwenye maisha. Anasema kwamba kwa sasa anatafuta deliverance, na najua kwamba apate ile ambayo ni original deliverance, sio zile za uongo. Right? Through this story we've learned a lot, and what we can say to Faith is we listen, we hear, but we don't judge. Thank you. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.